Honor you, Lord.
Yes.
Thank you for your love upon us.
Yes. Yes. Yes.
Thank you for your mercies.
Yes.
Papa God, thank you
Mm.
for the field that requires,
Mm. Yes.
hallelujah, workers.
Yes.
Behold, we present to you one more, our pastor, Pastor Lydia Irusa.
Yes. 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 Yes.
Papa God, we pray for new strength.
Yes. Yes.
Strengthen her, King of Glory, as she puts her hands on the plow.
Yes. Yes.
May she not look back.
Yes.
Give her a word in season and out of season.
Yes. Yes. Yes.
When she speaks, release your power.
Yes. Yes.
When she lays hands, let many be healed.
Yes. Yes.
When she preaches, Papa God, let many come to the kingdom.
Yes. Yes. Yes.
Use her lips from today.
Yes.
When she opens her mouth, let her speak the word of life.
Yes. Yes.
Let her bless many in season and out of season.
Yes. Yes.
We bless your holy name, O King of Glory.
Yes.
Thank you as we welcome her.
Yes.
Hallelujah.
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 Do administration to the glory of your name.
Yes. Yes.
In Jesus' name, amen.
Amen. Hallelujah.
You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
I have two requests I'm asking kindly the church. Let's unite our faith and trust the God who is Jehovah Rapha to go all the way to Western.
Yes. Yes.
I have our mom, Grandma Ruth Andeka, and I have a sister to chairman by the name Rembo.
Yes.
According to the report we've been told, Sister Rembo ako hospitali because of cancer.
Yes.
And our grandma, or mom, Mom Ruth Andeka, the last week, she sent her greetings and her love. And amesema amekuwa akienda hospitali and it's like see arthritis, and the last test was moyo kuna fura, and she's in need of our prayer.
Mm.
So I'm asking this morning, the Lord is here.
Yes.
And He's here to do us good. He's here to heal us.
Yes.
Yes.
And I'm glad that He's already here ministering to us.
Yes.
But this morning, Heavenly Father, Lord Jesus, your name is Jehovah Rapha.
Mm. Yes.
Wherever you went, you did good, oh God.
Yes.
And you healed them that were sick.
Yes.
This morning, as a church, oh Father, we come before your throne of grace and mercy.
Yes. Yes.
And we plead your precious blood, Jesus, that speaketh better things than the blood of Abel.
Yes. Yes.
Over our mama and grandmama Ruth Andeka.
Yes.
We ask for the healing of Jesus.
Yes.
That arthritis, you have no power.
Yes.
Kufura moyo, you have no power.
Yes.
Magonjwa ya uzee tunakausha kwa mwili ya Mama Ruth.
Yes. Yes.
This morning, in the mighty name of Jesus, uzee na ugonjwa wake tunakukataa, tunakupinga, tunakukana.
Amen. Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus, Mom Ruth, be made whole.
Yes. Yes.
From the crown of your head to the soles of your feet.
Yes. Yes.
The blood of Jesus speaks better things.
Yes.
We send you life.
Yes.
We speak life.
Yes.
Life abundance.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Lord, we thank and we bless you.
Yes.
For the sister to Glory, hallelujah. Hallelujah. I count it a privilege
Nachukulia nafasi hii
to be so special,
kuwa wa kipekee,
but I humble this morning
lakini nanyenyekea asubuhi ya leo kusimama mbele zenu
to stand before you as a daughter in this house,
kama mwana katika madhabahu hii,
but above all for the grace
lakini kwa zaidi ya yote kwa neema ambaye imefufuliwa ama imeinuliwa juu yangu.
that has been bestowed upon me. I'm not worthy, but by the grace of God
Sistahili, lakini kwa neema ya Bwana
and because of your love and your prayer,
na kwa sababu ya upendo wako na maombi yenu, nasimama mbele yenu leo kuliinua jina la Bwana, kumpatia sifa kwa sababu anastahili.
I stand here today to glorify the Lord, to give him the praise, because he is worthy. I thank the Lord this way he has brought us
Namshukuru Mungu katika umbali huu ametuleta
for 30 years.
kwa miaka 30 sasa.
In case you just walked in this morning,
Kama ndio wakati ambao umeingia tu asubuhi ya leo,
I incorporate you in the 30 years of this ministry.
ninakuunganisha na miaka 30 ya huduma hii.
The Lord knew such a day would come.
Mwenyezi Mungu alijua siku kama hii itakuja.
So don't condemn yourself. I wish I was there in 1996.
Kwa hivyo usijihukumu ama ulalamike, ningekuwa siku ambayo huduma hii ilianza.
You are in the right place.
Uko mahali panapaswa.
You come in the right time.
Uliingia wakati unaofaa, na Mungu ambaye amekuleta ako mahali hapa kukutenda wema.
And the Lord who has brought you is here to do you good. He said, I will look from a family and a family,
Anasema ataangalia katika familia na familia nyingine, na nitawaleta kwa pamoja
and I'll bring them together and give you pastors after my heart.
na kuwapatia wachungaji kutokana na moyo wangu.
That I can assure you as I stand before you,
Hiyo ninaweza nikikuhakikishia kama mwana wa madhabahu hii ya kwamba nyumba hii ambayo umeingia
that this house you've walked in, it has men and women of God.
ina watumishi wa kike na wa kiume wa Bwana, ina wachungaji,
It has pastors. It has leaders that the Lord has put a hand on them.
ina viongozi ambaye Bwana ameweka mkono wake juu yao,
And the anointing of God is upon them.
na mafuta ya Bwana iko juu yao.
They are ready and willing to give us the counsel of God.
Wako tayari kutupatia mausia ya Bwana.
We are in safe hands.
Tuko katika mikono inayostahili.
So take your place and your position.
Kwa hivyo chukua nafasi yako na mahali pako, sikia uko nyumbani.
Feel at home. I remember last Sunday
Ninakumbuka Jumapili iliyopita
when we were celebrating the 30 years,
tulipokuwa tukisherehekea mwaka wa 30,
and there is a way the father of this house had put it down
na kuna jinsi baba wa madhabahu aliweka vitu hivyo chini,
and said when Joseph got to 30 years,
akasema Yosefu alipofika miaka 30 aliitwa mtumishi.
he became a prince. When David hit 30 years,
Daudi alipofika miaka 30 akaanza kutawala.
he began to rule. When Jesus himself became 30,
Wakati Yesu mwenyewe alipofika miaka 30 akaingia katika huduma na akaanza kutawala
he got into the ministry and he began to rule. And he began to work the works of the Father.
na akaanza kufanya kazi ya Baba.
Therefore, it is not a coincidence
Kwa hivyo si jambo tu la kustukia
that 2026 Lifami to be 30 years.
ya kwamba katika mwaka huu wa 2026 Lifami kufika miaka 30.
And last Sunday, we were told that we've been given the kingly authority.
Na Jumapili iliyopita tuliambiwa ya kwamba tumepewa uwezo wa kutawala katika ufalme.
So this morning, I speak to any of us,
Kwa hivyo asubuhi ya leo ninatangazia mtu yeyote kwetu,
in case you're feeling too low,
kama unahisi ya kwamba uko chini ama hujui lipi la kufanya ama hujui uangalie wapi, asubuhi ya leo kabla ibada hii ifike mwisho, ninakuwekelea juu
or you don't know what to do, or where to turn to, this morning, before this service is over, I put upon you a garment of the kingly authority.
mavazi ya kutawala.
And I want you to know that you are a ruler.
Anataka wewe ujue ya kwamba wewe ni mtawala.
You are here to decree things
Wewe uko hapa kutangaza vitu kwa niaba ya Yesu na kwa niaba ya Baba.
on behalf of Jesus and on behalf of the Father. So you are not little.
Sasa wewe si mdogo, wewe haujachanganyikiwa.
You are not confused. I don't care what the situation looks like
Hatujali hali inasema nini ama ambacho kimekuzunguka.
or what surrounds you. This morning I want you to tell your spirit,
Asubuhi ya leo nataka uiambie roho yako, ni wakati wa kuamuka, wakati wa kuinuka, kuingia.
it is a time to awake, a time to arise into the kingly position.
over the economy, over our needs, over our circumstances, over our surroundings.
juu ya ekonomi yetu, juu ya mahitaji yetu, katika hali zetu, katika hali ya karibu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are the ones to speak it.
Sisi ndio wa kusema, na mahali pamekosa,
And wherever there is lack, I know rent is knocking on your door, and bills are all around you.
haleluya, na madeni ambayo iko karibu yetu, lakini asubuhi ya leo tunaiangalia
But this morning, you look to them and say, Jehovah is my provider.
na natangaza Yesu ni mtetezi wangu.
I may not know how, I may not know when, but I know He has provided.
Siwezi jua vipi, siwezi jua lini, lakini najua ya kwamba ametenda.
So refuse to be stressed
Kwa hivyo kataa kuhurumisha kwa ile ambacho hauna.
over what you don't have. There is a Father in heaven.
Kuna Baba mbinguni, kama anajali wanyama na ndege angani, wewe ni wa dhamana.
If He cares for the animals and the birds in the air, you are more special. He is your caretaker.
Haleluya!
He is your caretaker.
Anakuangalia yeye, anakutegemea, ako hapa kukuweka, hawezi akakuaibisha.
He is your provider. He is here to keep you. He will not disappoint you. Therefore, in the name of Jesus, we give you our cares.
Kwa hivyo kwa jina la Yesu tunampatia mahitaji yetu, tunampatia bili zetu.
We give you our bills. Jehovah, our provider, provide for us.
Mungu wetu anayetupatia akatupatia mchana wa leo, tunamuinua kwa ajili ya rehema.
Thank you for rent. Thank you for school fees.
Tunashukuru ni kwa ajili ya fees.
Thank you for food.
Asante ni kwa ajili ya chakula.
Thank you for good health.
Asante ni kwa ajili ya uzima.
Thank you for your provision.
Asante Bwana kwa njia tunayojua na kwa njia ambazo tuelewi, tunampatia sifa.
In ways we know and ways we do not know. To you be the glory. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You are here to rule. You are here to rule.
Uko hapa kutawala, uko hapa kuongoza, kwa sababu
You are here to rule. Because I say it with a confidence, knowing it is not you, but Christ in you, the hope of glory.
anasema na ujasiri, kwa sababu sio wewe, lakini Kristo aliye ndani yako. Haleluya.
So it is not you who is going to do it.
Ya kwamba si wewe unaenda kutenda,
It is not you who is going to pave the way.
sio wewe unaenda kutengeneza njia, bali Kristo unayembeba ndiye anayetenda ndani yako.
But the Jesus you carry is the one ruling in you. Glory, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Glory, hallelujah. Allow me to open with me Romans
Niruhusu kufungua nanyi kitabu cha Warumi
chapter number 1
chapter number 1. Pastor Austin tusaidie.
from verse 16.
Wow, kuanzia 16. Warumi
Romans
Chapter 1.
verse 16.
1:16.
Yes. For I am not ashamed of the gospel of Christ,
Kwa maana sionei haya Injili,
for it is the power of God to salvation
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
for everyone who believes,
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
for the Jew first, and also for the Greek. For it is in the righteousness of God is revealed
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
from faith to faith.
toka imani hadi imani,
For it is as it is written, the just shall live by faith.
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Turn with me 1 Corinthians.
Wakorintho,
1 Corinthians 10, chapter number 1,
Wakorintho wa kwanza.
verse number 18. For the message of the cross
Kwa sababu neno la msalaba
is foolishness to those who are perishing,
kwao wapoteao ni upuzi,
but to us who are being saved,
bali kwetu sisi tunaokolewa
it is the power of God.
ni nguvu ya Mungu.
May the Lord bless his word.
Mwenyezi Mungu alibariki neno lake.
It is Apostle Paul
Ni mtumishi Paulo
that says, I'm not ashamed of the gospel,
anasema ya kwamba ana haya kwa Injili,
for therein is the power of salvation.
kwa sababu kuna nguvu ya wokovu
And maybe someone would be asking, what is this gospel about?
inafanya mtu Anayejiuliza hii injili ni nini?
The salvation is that there is a God
Wokovu ni ya kwamba kunaye Mungu
that decided to become a man, was induced into man,
ambaye alifanyika ama alitumika kuwa mtu,
was given the name Jesus.
ambaye alipewa jina Yesu
And he came on the cross.
na akakuja msalabani, akakufa msalabani,
He died on the cross. He was buried in the grave.
akazikwa kaburini, lakini katika siku ya tatu akafufuka tena.
But on the third day, he rose up again. He did not die because he needed to.
Hakufa kwa sababu alitaka kufa,
But sin had swallowed me and you.
lakini dhambi ambayo ilikuwa imenimeza mimi na wewe,
The enemy had taken me and you into captivity.
adui alikuwa amenichukua mimi na wewe katika jela.
Me and you, we were in such a deep, deep, deep darkness.
Mimi na wewe tulikuwa ndani ndani ya giza zaidi.
It was darkness of our clans.
Ilikuwa dhambi ya,
It was darkness of our traditions.
ilikuwa giza ya jamii zetu.
There was no one and there was nothing that could save us.
Hakukuwa na mtu au kitu chochote ambacho kingetuokoa.
There's an apostle who says when he went in heaven, he wept.
Apostle akasema alipoenda mbinguni akasema
There was none who was worthy to open the seal.
hakuna aliyekuwa na uwezo wa kufungua sanduku.
The darkness we were in, no one could help us.
Giza ambayo tulikuwa ndani, hakuna mtu ambaye angeweza kutuokoa.
No matter the education we had, it could not save us.
Hata masomo ambayo tulikuwa nayo haingeweza kutuokoa.
No matter the good background we had of our family, it could not save us.
Hata katika familia ambayo tumetoka, uzuri wake haungetuokoa.
It took the death of our holy Jesus
Ilichukua kifo cha Yesu Kristo
on the cross of Calvary.
katika Kalvari, alijiachilia pale.
He hung there. He had the power not to die the cruel death of the cross.
Alikuwa na uwezo kukosa kufa katika msalaba,
But he thought of me and he thought of you.
lakini alifikiria mimi na wewe
We needed to be reconciled back to our Father.
tulihitaji kurejeshwa kwa Baba.
We needed to get back the authority we had lost.
Tulihitaji kupewa urithi ambao ilikuwa imeibiwa.
We needed to become the children of God.
Tulihitaji kuitwa tena wana wa Mungu.
There was a need for me and you to become the sons of God.
Haleluya.
We were belonging in the kingdom of God.
Tulikuwa tunahusiwa katika ulimwengu wa kimungu,
But sin had taken us away.
lakini dhambi ilikuwa imetuondoa.
Blessed be the Lord that though sin came,
Abarikiwe jina la Bwana. Hata kama dhambi ilikuja, ilikuja kama imechelewa,
it came too late. For there was already a remedy.
kwa sababu palikuwa pametolewa mtu,
Salvation had already been ordained.
wokovu ilikuwa ishatolewa.
Sin came too late.
Dhambi ilikuja kama imechelewa, mauti ilikuja kama imechelewa.
Death came too late. And this morning I tell the enemy,
Na asubuhi ya leo namwambia adui, ulikuja kama umechelewa, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi kuhusiana na maisha yetu
you came too late. You have no room. You have no room. You have no room concerning our life and that which the Holy Ghost is doing.
na ambayo Roho ya Bwana inafanya.
This morning I've come to tell the enemy that you were too late, and all your backlashes against the victories that the Lord is giving us.
Asubuhi ya leo nimekuja kumwambia adui, ulikuja umechelewa, na ujue nafasi yako kinyume na ushindi wetu ambaye Bwana anatupatia kuanzia sasa na kuendelea.
From here forward, you have no portion.
Hauna nafasi, hana nafasi.
He has no portion. We know his devices.
Tunajua njia zake.
Most of the time, he'd rather God does not do it for you.
Wakati mwingi anafanya ni kana kwamba Mungu hajafanya kwako,
But when the Lord gives you the victory,
lakini wakati Bwana anakupatia ushindi, anajaribu kuingia na kugawanyisha na kuweka.
he decides to come and counterattack. But we are 30 years.
Aha, katika miaka yetu ya 30, oh yes, tumeona njia zake, na sasa tunatangaza, tunaweka ukingo na damu ya Yesu.
We are our 30. We have known his device. We have known his tactics. And right now, we put a blockage of the blood of Jesus as we stand on the rock.
Tunaposimama katika mwamba,
We claim and possess our victory
tunatangaza na kuitisha nafasi yetu,
because we know who has done it for us.
kwa sababu tunajua ambaye amekufa ni kwa ajili yetu.
We know where he has brought us.
Tunajua ni mahali gani ametutoa.
30 years was not easy.
Miaka 30 haitakuwa rahisi.
We went from place to place.
Tumeenda mahali na mahali pengine.
We went all the way to Kiambiu.
Tulikuwa kule Kiambio,
We went to Dandora.
tukafika kule Dandora, tukawa Kayole, tumezunguka kweli.
We were at Kayole. We moved around. Even at Social Hall.
Aha, tumekuwa mahali na kwingine, lakini sasa
We were from place to place. But right now, we are in our
Injili ya kwamba Yesu alikufa ni kwa ajili ya dhambi yangu na yako, na akafufuka tena,
that Jesus died for my sins and your sins, and he rose up again because he wanted me and you to know we have a king who can not only defeat sin,
kwa sababu alitaka mimi na wewe atujue tunaye kiongozi ambaye ashindi tu dhambi, hata mauti.
but even death. We have a king.
Amen.
We have a
Hallelujah.
We have a king.
tunaye kiongozi
Yes.
I've heard this morning a song say,
ambaye asubuhi ya leo tumesikia wimbo ukisema yeye yu hai.
"You hai milele." The king we have, he's not going to die.
Mfalme tunaye akufi,
Yes.
He's not going to be buried again.
haendi kuzikwa tena.
Yes.
The king is here to live.
Mfalme huyu anaishi
Yes.
And he is in us.
na anaishi ndani yetu.
Therefore, we are for life.
Kwa hivyo sasa tunaye uzima.
Yes.
We are for life.
Kwa hivyo kwa uzima, kwa sababu mfalme wetu
Because our King liveth forever.
Amen.
anaishi milele.
And I have good news.
Na nina ujumbe mpya,
Hallelujah.
He's not only living forever, but he's seated at the right hand side of the Father,
aishi tu milele, bali anaishi katika mkono wa kuume wa Mungu
Amen.
making intercession for you.
Baba, akiomba ni kwa ajili yako.
Therefore, take heart.
Kwa hivyo jitie moyo, unaweza.
You are making it. Jesus is praying for you.
Amen.
Yesu anakuombea,
Yes.
He is our elder brother.
ni ndugu yetu mkuu,
Yes.
He has already gone ahead of us.
ameshatangulia mbele yetu.
Whatever you've been dealt with, whatever has pushed you, I want you to shake off and don't draw back.
Ambacho unakihitaji, ambacho kimekusukuma, nataka uilete kwa Bwana.
Don't draw back.
Usirudi nyuma,
Yes.
Don't die.
usikufe,
Yes.
Don't give up.
usikate
Yes.
The elder brother, Jesus Christ, has overcome for you.
tamaa. Ndugu yetu mkuu Yesu Kristo ameshashinda kwa ajili yako, na kwa sababu yake wewe ni zaidi ya mshindi kupitia Kristo Yesu.
And because of him, you are more than a conqueror through Christ Jesus. This afternoon, may every battle and every warfare that has come against you be rendered powerless
Mchana wa leo, na kila vita na kila adui ambayo imeinuka juu yako, tunatangaza imeisha
Yes.
in the name of
nguvu
Yes.
Jesus.
katika jina la Yesu.
Be it against your health, against your home, be it against your children, be it against your husband or your wife, be it against the economy of Kenya, be it against your income, whatever warfare, whatever battle, we raise the blood of Jesus against it, and we are covered through Christ Jesus.
Vita katika hali yako. Yes. Oh yes. Yes. Tunatangaza damu ya Yesu. Yeah.
Yes.
Victory is ours.
Ushindi ni wetu.
Amen.
Victory is ours.
Ushindi ni wetu.
Amen.
We proclaim it because of the spirit of faith.
Tunatangaza kwa sababu kwa nguvu ya imani.
We believe, therefore we speak.
Haleluya.
And has living faith,
Kama imani inayoishi,
we know there is power in our tongue.
tunajua kuna nguvu katika kinywa chetu.
But even when we can't explain it, but as the just we speak it by faith.
Haleluya. Lakini tunapotamka tu kwa imani na Mungu anayetenda miujiza,
And the God, the miracle worker, he who follows the signs and wonders, we give it to him to do it.
ambaye anafuatilia ishara na miujiza, tunampatia yeye kutenda.
It's only to speak and believe in our hearts that it is done, and the Lord do it.
Yetu tu ni kunena na kuamini ndani ya mioyo zetu ya kwamba imefanyika katika kutenda wa Bwana,
Amen.
And we declare it is done.
na tunatangaza
Amen.
He has done it.
imefanyika na amefanya.
Glory, hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Glory, hallelujah.
haleluya.
This gospel of the kingdom,
Hallelujah.
Injili ya utawala,
this gospel of salvation, Paul says, I'm not ashamed of it.
injili ya wokovu. Anasema siaibiki injili hii.
It looks to be foolishness to them that are destroyed.
Inaonekana kwa upumbavu kwa wote wanaopotea,
But I bless the Lord this afternoon.
lakini nambariki Bwana mchana wa leo
By the grace and the mercy of God,
kwa neema na upendo wake.
me and you, we are not of them that are perishing.
Mimi na wewe sio wale ambao wanapotea,
We are not of them that are dumb.
sisi sio wale wanaofariki, lakini tumepata neema ya kuamini neno, ya kusimama kwa neno,
But we have found a grace to believe the word, to stand on the word. And therefore we are being saved every day, every moment.
na kwa hivyo tunaokolewa kila wakati, kila siku.
We are trusting in this gospel, for it is the power of God
Tunaliaminia kwenye hili injili, kwa maana ni nguvu la Bwana na kwa
unto salvation.
Amen.
wokovu.
I know there have been many
Okolewa.
It is this gospel that is giving us an inheritance among the saints.
Ni injili hii ambayo inatupatia utawala. Haleluya.
We are making it now in this life.
Tunapita sasa katika maisha hii, si kwa sababu tunajua yote,
Not because we know it all, not because we have Godfather, but it is because of this word.
kwa sababu tunaye Baba, bali ni kwa sababu ya hili neno,
It is because of our faith in this gospel.
ni kwa ajili ya imani katika neno hili,
It is a faith in our Jesus.
ni kwa ajili ya imani katika Kristo Yesu.
The Bible says he was, he is, he was, and forever he remains the same.
Biblia inasema alikuwa ndiye na atakayekuwa, hajawahi badilika.
He has never changed. He still has the power.
Haleluya.
He still has the power to save me and to save you.
Bado ana nguvu ya kuniokoa na kukuokoa.
He still has the power to keep me and to keep you.
Bado ana nguvu kukuweka na kuniweka hai.
I know salvation has so much.
Najua wokovu ina vitu vingi.
When we mingle with many in life,
Tunapokutana na wengi katika maisha,
there are some who say, why did you get saved?
wengine wanauliza mbona uliokoka?
In this salvation, what is it helping you?
Na hii wokovu inakusaidia vipi?
But we have an answer that it is our way out.
Lakini leo tunayejibu ya kwamba ni njia yetu ya kutuokoa,
And we acknowledge in ourselves we could not
ya kwamba
save ourselves.
wakati hatungejiokoa, lakini injili hii ilitengeneza utofauti.
But this gospel has made a difference. No, many of us, if we go back, there were cousins that were better off than us, maybe even education-wise, or even pocket-wise, even in our own village.
Ninajua wengi wetu tukirudi nyuma, oh yes, kimasomo walikuwa juu, hata kimfuko, hata katika kijiji zetu pengine tulikuwa wale wa chini zaidi,
Maybe we were just down. But what is making a difference now?
lakini ambacho kinaleta utofauti ni nguvu katika Injili.
It is the power of this gospel. We have a faith.
Tunaye imani, tunaye mtumaini
We have a courage that this gospel we have chosen to believe
ya kwamba Injili ambayo tumeichagua
is not just bringing about a salvation, but it's bringing about a lifting.
haileti tu wokovu, inaleta pia kuinuliwa,
Because this gospel is all about Jesus.
kwa sababu Injili hii tu ni Kristo.
And the word for this year, for this altar,
Na neno ya mwaka huu katika madhabahu hii, tunapomwinua Kristo
is that we lift Jesus, he will draw many to himself.
ataleta wengi kwake.
He's not going to stop right there.
Aendi kusimamisha hilo.
When you lift him, you are giving him a work.
Unapomwinua unampatia kazi
Make sure he lifts you.
ya kuhakikisha na kuinua.
So like never before, may we find and receive a grace to lift our Redeemer,
Haleluya. Ya kuinua Kristo wetu,
to lift the lifter of our head.
ya kumuinua anayeinua imani yetu.
For it is high time that many may be drawn to him, that many may come to the kingdom.
Ni wakati sasa wengi wakavutwe kwa Kristo, wengi wakaletwe katika ufalme.
Me and you do not have the power, but as he helps us to lift him,
Mimi na wewe tuna uwezo, lakini sisi tukimuinua
he's going to open the door and the window
anaenda kufungua milango na madirisha ya wengi kuja kwake.
for many to come to himself. He already knows their names.
Anajua majina yao, anajua mahali walipo.
He knows where they are. When he called the disciples and said, I'm making you fishers of men,
Alipoita wafuasi wake akawaambia, nitawafanya wafuasi wa watu,
it's because he knew it is him who used to give them fish.
na kwa maana alijua ni yeye ndiye aliyekuwa anawapa samaki.
So he's calling us, and we say yes to him.
Oh yes. Na tunaposema ndio kwake, anajua mahali walipo wote ambao wana nini kwake.
He knows where they are. All who belong to him. As we lift him, may he touch their hearts.
Tunapomuinua akaguse maisha yao,
They may say, we want this Jesus.
na wakasema tunataka huyu Yesu.
Even in this spring valley, we speak the salvation of God.
Hata mahali hapa tunatangaza wokovu wa Yesu.
We have witnesses.
Nimeona, tunajua
We know that there is a God we carry,
ya kwamba kuna Mungu tunayembeba, Mungu wa nuru, Mungu wa wokovu, na siku baada ya siku.
a God of light, a God of salvation. And day by day, he has lightened this area.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Wangechi, we count it an honor to have you in this place.
haleluya. Tunashukuru Mungu kukupata mahali hapa.
Omondi, we count it an honor, Brother Collins, to have you in this place, because you are ours and you are a proof why
Wow. Haleluya. Kwa sababu wewe ni wetu. Haleluya.
Oh yes.
And I know because of you, and because of me, and because of the other one, there are more souls that are coming.
Kwa sababu yako, kwa sababu yangu na kwa sababu ya mwingine, kuna nafsi nyingi zinakuja.
We open our hearts to the harvest.
Yes.
Haleluya.
Glory, hallelujah.
Hallelujah.
We know before Jesus comes,
Oh yes.
Yes.
this place will not be enough.
Yes.
Mahali hapa pata tuchoshea.
Glory, hallelujah. He is a God of increase.
Hallelujah.
Ni Mungu wa kuongeza.
And we are 30 years.
Na tunaye miaka 30 sasa.
We are here to increase.
Yes.
Tuko hapa kuongezeka.
We are here to rule.
Tuko hapa kutawala.
Yes.
We are here to reign.
Tuko hapa
Yes.
By the grace of God,
Yes.
kwa neema ya Bwana.
we know who we are.
Yes.
Tunajua sisi ni nani.
We bless the Almighty
Yes.
Tunambariki Mfalme Yesu
for bringing us through all he brought us through,
kwa kutuleta sote pamoja
Yes.
that we may see such a day.
ili tuone siku hii
Amen.
May the power of salvation take a hold of your household.
kwa nguvu ya wokovu
Yes.
ikatawale nyumba yako,
May it take a hold of my heart and your heart.
ikapate nafasi ndani ya moyo wako na wangu,
Because there is a power in it to keep us and to sustain us.
kwa sababu ina nguvu ndani yake
Yes.
kutuweka na kutuelekeza.
Yes.
We are going not by making businesses, but we are going by the power of the gospel.
Haleluya. Bali tunaenda kwa nguvu ya wokovu.
For he says, call unto me, and I'll give you the nations.
Haleluya. Aha.
And it is this gospel that we are taking to the nation.
Na ni injili hii ambayo tunaipeleka katika mataifa, si kwa nguvu zetu wala uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
Not by might or by power, but by the Spirit of God. You are here for a training.
Uko hapa katika mafunzo,
You are here to be equipped.
uko hapa kurekebishwa.
So stand strong.
Kwa hivyo simama,
Yes.
Be strong and courageous.
Yes.
kuwa na nguvu katika Bwana.
That is what Joshua was told.
Hiyo ndio ambacho Joshua aliambiwa, usiogope.
Don't you dare to fear. And even when sometimes fear comes threatening your way,
Hata kama wakati mwingine hofu inakuingia kukutetemesha, inuka katika roho yako na uambie hofu, hapana, ninamjua ninayemtumainia.
arise in your spirit and tell fear no. We know whom we are trusting. The author and the finisher of our faith.
Haleluya, haleluya, haleluya.
His name is Jesus, the Son of God. His name is Jesus,
Jina lake
Yes.
the Savior.
Yesu Mwokozi.
Yes.
May He keep saving us.
Yes.
Wacha endelee kutuokoa, acha tuokoe,
May He save us. May He establish us, even in this salvation and in this house and in His kingdom.
atusimamishe hata katika wokovu hii na katika nyumba hii na katika ufalme wake,
By the grace and the mercy of God,
Yes.
katika jina la Yesu.
may I and you become the ambassadors
Yes.
Mimi na wewe tukawe ambasada wa Kristo ya injili
of this gospel.